Kutoka kwako, e Jehova. Bwana, ninakataa kila roho za confusion, ninaharibu kila mipango ya giza ikapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Naharibu kila uchawi na kila uganga, ninaufanya bure, ninautangazia bure kuwa bure katika jina la Yesu Kristo. Bwana, chukua usukani kuanzia sasa, Mtakatifu, tawala Bwana, tamalaki kwa ajili ya utukufu wako. Mtumishi wako Bwana atakapoenda kusimama, ninaomba double anointing juu yake katika jina la Yesu. Bwana, mtumie jinsi upendavyo, acha kanene mausia yako e Bwana, acha mfalme wa amani ukaweze kumtumia jinsi Bwana utakavyo, Masia baba yangu, ili Bwana mapenzi yako yakaweze kutimia katika jina la Yesu. Pokea sifa na utukufu, tunakuinua maana Bwana unastahili. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru.
Amen. Bwana asifiwe. Mungu awabariki kwa ajili ya kufika kwa wakati unaofaa. Karibuni katika nyumba ya Bwana. Sasa tunaendelea na somo letu lilipokuwa nalo katika sehemu ya kwanza, na wale ambao walikuwepo tumeenda vizuri na tupata kuelewa mambo kadhaa kuhusiana na mamlaka ambayo Bwana ametupatia. Kwa hiyo tunaendelea katika sehemu ya pili, tunaendelea somo lile lile, tunaingia ndani zaidi, na kwa msaada wa Bwana atakapotuwezesha kulikamilisha, basi tutalikamilisha. Inategemea na jinsi atakavyopenda mwenyewe. Kwa hiyo kama tulivyotangulia kuanza, tulipoanza tulisoma Mathayo 13 10 na Mark 13:34, tukasoma Luke 9:1 ambayo imeongea juu ya mamlaka ambayo Kristo ametupatia, na tukajua ya kwamba mambo hufanyika kwa sababu ya mamlaka. Mamlaka ndiyo yanayoendesha mambo. Tumeona mifano ya askari, ajapokuwa mdogo, ajapokuwa vile atakuwa, ni kwamba kinachompatia yeye uwezo wa kufanya ni ile mamlaka aliyonayo. Haiangaliwi maumbile yake, inaangalia the authority behind him. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa hata kwa Mkristo, haangalii posture yake na vile alivyo, lakini mamlaka yaliyo nyuma yake ndio yanayojalisha. Pepo haliogopi mtu mzito, pepo haliogopi mtu mnene. Hulitishi pepo kwa kitambi wala kwa kifua wala kwa misuli, unalitisha kwa mamlaka ya Kristo ndani yako, na hayo mamlaka umeachiwa, umepewa uyaendeshe kwa neno lako, mambo yanaweza yakafanyika. Ninaomba tuendelee sasa katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza chapter 17, tuone mtu mwingine aliyetumia mamlaka hapo. First Kings chapter 17. First Kings chapter 17, tusikie mtu mmoja anavyozungumza pale. Tulimtaja nikasema tutamtaja zaidi wakati huu. Kwa hiyo First Kings chapter 17 verse 1 inasema, basi Eliya Mtishbi na wageni wa Gileadi akamwambia Ahab, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno la nani? Langu. Umesikia maneno ya Eliya? Tuliona ya kwamba wakati umeachiwa mamlaka yanakuwa yako na unayaendesha kama wewe ni wewe unaongea, umeruhusiwa. Yesu Kristo alipokuachia mamlaka yamekuwa ya kwako na unayazungumza na nguvu zote, kwa sababu ni wewe saa hiyo. Bora Bwana yuko pamoja nawe. Ukisikiza maneno ya Eliya anavyozungumza ni ya kwamba kama aishivyo, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, as long as I am connected to God, as long as I am in line with the will of God, as long as God is together with me, then by virtue of that I command, I have the authority kwamba nikisema kitu kiwe kinakuwa bila kwenda kuuliza ruhusa.
Kwa hivyo Eliya anazungumza, anasema kama Bwana Mungu aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake. Hiyo ndio inayojalisha kwamba you are connected. Sasa kwa kadri mamlaka yale Bwana amenipa, anasema sasa mimi ninaamuru, mimi Eliya ninaamuru, sio naenda kuuliza, ninaamuru. Hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Yaani mimi mwenyewe nimepewa mamlaka na nimeruhusiwa kuyatumia, ninaweza kuamua hiki kiwe kwa muda gani. Kwa hivyo hii mvua mimi Eliya niliyopewa mamlaka haya, ninaamua ikatike na kiangazi hicho kiendelee mpaka siku ile nitasema mimi, ila kwa neno langu. Kutakuwa na kiangazi, hakutakuwa na mvua mpaka niongee. Authority. Haendi kuuliza, kwa sababu he knows the will of God, na anavyoongea anaongea na mamlaka yote. Yeye ndio anayesababisha vitu kufanyika. And that's why I say kuna hali ile unaweza kuomba ukitumai vitu vifanyike. You pray hopefully. Tuliomba and hopefully atapona. Tuliomba hopefully itafanyika. You pray and just hope. Unatumai tu kwamba okay, labda. Lakini hapa ni tofauti ya kwamba katika kuongea kwa kuna hali ya kuomba na kudeclare vitu vifanyike, kuviamuru vifanyike. Hapo ndio Mkristo anastahili kufikia ya kwamba katika maisha tunayoishi hatutegemei ruhusa, tulishaipewa tayari. Kwa hiyo sasa tunaamua kile kinafanyika na kile hakifanyiki. Ukiona ule mradi ni wa kishetani, unauota, unauambia kwa jina la Yesu kauka. Sio wacha nikaulize kama Mungu unaonaje. Hapana, unaamuru na vinaondoka na vinakuogopa wewe. Eliya aliogopewa katika mlima Karmeli. Eliya alikuwa anazungumza, anasema kusanyieni, kusanyieni watu, na akasema tengenezeni madhabahu hayo, iteni Mungu wenu Baali huyo. Alafu baadaye mkimaliza, alijua ya kwamba hakuna kitu kitatokea hapo. Baadaye watu waliposhindwa wale, nitengenezeni madhabahu, katengenezwa na akaitana mbinguni na moto kashuka, sema Mungu yule atakayejibu kwa moto atakuwa Mungu. That was Elijah katika mamlaka yake. Hapo ndipo umefikishwa, hapo ndipo wokovu ulivyo. Tunataka tuone jinsi Yesu alivyotumia mamlaka yake katika Matthew chapter 21. Matthew 21, tuone kitu kingine pale. Matthew 21 verse 18 to 21. Mathayo 21 18 hadi 21. 18 inasema hivi: hata asubuhi alipokuwa akienda mjini, aliona nini? Njaa. Akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Hiyo ni agizo, amri. Anauangalia mtini na anaamua huu mti usiwahi kuzaa. Sio sasa itakuwaje huu mti baba hivipi? Aliamuru. Na alipoamuru, sikia vile naendelea kusema, wanafunzi walipoona okay, inasema yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukafanya nini? Ukanyauka mara. Jesus did not pray this prayer hoping, nimeuamuru vile nangojea na natumai vile nimeamuru itatokea. We are hoping so. Vipi ule mtini ulipouamuru imekuwaje? Tunatumai itakuwa. Ni amri inatoka na inamalizana na hiyo shughuli iliyotumwa kwa ajili yake. Kwa hiyo sasa mtini ukakauka mara. Wanafunzi walipoona wakastaajabu wakisema, jinsi gani mtini umekauka mara? Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na nini? Na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, litatendeka. Na yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini, mtapokea.
Hamhitaji kuja kuuliza, imetendeka. Wameambiwa kwamba vile mmeniona nimeamuru na mnashangaa, ndivyo itakapokuwa kwenu. Kuna kitu pale mnajua si mapenzi ya Mungu na mmeamua kukikomesha, itakuwa hivyo. Aina mamlaka nimekupa, nimewapa ndivyo. Kwa hivyo huu mfano wa mtini unaweza uliza maswali sana. Kwanza aliukuta mtini hauna matunda, kwani sangeuacha tu akaenda kwa mtini mwingine? Hapana, there was a lesson ambayo Yesu alitaka kufundisha. Kwa hiyo akaamuru, alafu kakauka. Madhumuni ya Yesu kufanya vile ilikuwa ni hao wanafunzi waone vile mamlaka hufanya kazi. Kwa hiyo akaamuru, akamwambia wewe mtini, akaongea na ule mtini. Unaongea na kitu mti, kumbe kina masikio na kinasikia. Kuna vitu tunaweza kuzungumzia na vinasikia na vinatii na vinafanyika. Kuna shughuli moja tulizungumza nayo, tukaiambia kama ule mti ulivyonyauka, kauka kwa jina la Yesu na usiwepo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tunaambia kwamba lolote, tatizo huwa ni shaka. Unaamuru kitu lakini una shaka. Ukishatia shaka tayari umekata pale, lakini ukistick pale that this command has power, na nimesema na iwe ni hivyo. Kesho ukiipata tena, piga tena pale, nimesema hapa hairuhusiwi hii. Kama haikusikia mara ya kwanza, bado kuna mara zingine sita. Kama ukipiga ya kwanza inajidai iko, piga tena inajidai iko. Si tumesema asubuhi, Elia mbingu zilipojifanya kwamba hazina kitu, baada ya ombi la mara ya kwanza, Elia hakukata tamaa, akasema rudi tena. Mara ya pili mbingu zinakosa kusikia, hazina kitu. Okay. Anaomba, anaomba, anainuka, karudi tena, mbingu zimejifanya eti mara tatu hazina hata wingu. Mara ya nne kichwa chini, kichwa katikati ya magoti, rudi tena. Mara ya tano mbingu hazitatii kitu, mpaka mara ya saba mbingu zime give in, itabidi ziotengeneze wingu, na mvua ikaanguka kubwa sana, kwa sababu mtumishi wa Mungu ana mamlaka. Kumbuka pale alipokuwa anaikomesha mvua, alisema hii dunia inakumbana na kitu nilichokiamuru mimi, kwa sababu nilipounganika na Mungu nimepewa mamlaka ya kukataa vile havistahili na kuruhusu vile vinastahili. Ndio maana Biblia inasema tumepewa mamlaka, lile tutafunga duniani, mteule huyo, mbinguni inasema sawa. Haleluya. Lile utasema, yani wewe uko hapo na kuna mchawi pale, kuna shughuli za kiuchawi pale zinaharibu watu, una mamlaka ya kusema huu uchawi nakomesha kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Na ni hivyo, na ustick by that, kwa sababu amri yako ina nguvu mno. Kwa hiyo Yesu alipoongea na ule mtini alitaka kuonyesha hii mnaona ninafanya, ndio nyinyi mtakuwa mnafanya vile mnaona nimeongelesha, sio baba, kuna mtini hapa na kuomba kwa jina lako, huu mtini si ukaushe Bwana. Ili iko ndani, amri inatoka ndani. Wewe mtini, amri inatoka ndani. Anasema ya kwamba akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini hauko na namna nyingine, ulisikia na ukanyauka. Chemical gani huu mti ulimwagiwa? Hakuna. Ulimwagiwa acid? Hamna. Uliwekwa moto pale chini? Hamna. Neno lina nguvu ya kukausha, lina nguvu ya kukausha. Unaongelesha kitu na kinakuwa authority. Sasa that is how we should address issues. Ndio maana nasema kuna vitu unaomba, sometimes tunaomba tukiwa na matumaini vitafanyika, na kuna vitu tunasababisha sisi. So huombi ukiwa na matumaini itatokea, bali unaisababisha kwa kuamuru iwe. Kwa hiyo kama mtu simtaki hapa, hafai kuwa hapo, simuombi kwa kutamani. Sometimes we just wish. Nasema hii hali kama ingeondoka kungekuwa kuzuri. Hii hali ingeondoka kungekuwa kuzuri, na that is wrong. Ni kuiface na kuing'oa kwa mamlaka ulionayo na kuizungumzia. Kwa hivyo tumejifunza kwa Elia Akasema hii dunia itakumbana na kiangazi. Wewe mfalme umekuwa gaidi sana, umetaka kuonyesha ya kwamba mashetani na sanamu ndizo za kuabudiwa. Nataka ni apply nguvu za Mungu aliye hai ili watu watie adabu waweze kuona yuko Mungu wa kuogopewa. Na mimi kama mtumishi wake na mamlaka aliyonipa, ninaitia hii dunia chini ya mkono wangu, na ninakata mvua mimi mwenyewe. Naamua mvua itakatika, watu wakapiga kiangazi. Mwaka wa kwanza kiangazi, cha pili kiangazi, hivyo wakuomba sema tuombeni mvua jamani, labda Mungu atanyesha, labda Mungu atanyesha. Yuko jamaa aliyesema hiyo mvua hata mkafanya nini, nimeshika mimi kwa mamlaka nilionayo, itakuja kuachiliwa nikisema. Kwa hivyo kuna vitu unaweza kuamua viwe na kuna vitu unaweza kuamua visiwepo, na ikawa hivyo. Twende katika Joshua chapter 10. Joshua chapter 10 verse 12. Yoshua 10:12 na 13. Tuone mtu mwingine pale. Joshua 12, 12 and 13. Tumefika pale? Joshua chapter 10. Joshua chapter 10. Yes, verse 12 and 13. Aya, tuanze 12. Ndipo Joshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli. Akasema mbele ya macho ya nani? Ya Israeli. Wewe jua, simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi, simama katika bonde la Ayaloni. Nani anaongea? Joshua. Anaongelesha nani? Jua na nini? Na mwezi mwenyewe. Lakini kama vile tulivyoona kwa Elijah, kinacho kumbuka authority, mamlaka, connection. Mbingu zina habari na wewe umeruhusiwa na zimeidhinisha tayari kwa mamlaka ya mbingu. Kumbuka hawa nabii before afanye kitu tayari connection lazima iwe imehakikishwa. Na sisi tunahakikishiwaje? Tunapookoka na ile amri Yesu aliyosema nimewapa. Now that having been said kwamba nimepewa, basi kwa mujibu wa hiyo sasa nakataa hii na inakatalika. Kwa hiyo Joshua kwa mamlaka ya Mungu anasema wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi simama katika bonde la Ayaloni. Verse 13. Na jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha kupatilizwa juu ya adui zao. Hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu, wala halikufanya haraka kuchwa kama muda wa siku ngapi? Siku nzima. Haikuwapo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika siku hizo zilizoandama baada yake. Labda leo Kambale asimamishe, labda wewe leo usimamishe, bado haijatokea. Siku zilizoandama baada yake, hata ikawa yeye Bwana kusikia sauti ya binadamu, kwa kuwa Bwana alipiga vita kwa ajili ya Israeli. Hebu sikia statement hiyo. Haikuwapo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika siku zilizoandama baada yake. Yote hiyo ni past tense, lakini haijasema zitakazo. Hapana. By that time kunaandikwa hakukuwa kumetokea kabla na zilizoandama baada yake. Sasa bado haijatoka katika future, so it is possible. Ingesema kwamba hakutatokea basi ingekuwa imetufungia, lakini kama zilizoandama baadaye, labda sasa from now henceforth. Eti ikawa hata ikawa yeye Bwana kuisikia sauti ya binadamu.
Kwa kuwa Bwana alipiga vita kwa ajili ya Israeli. Basi tumeshika hiyo. So you see now Joshua addressing the sun, Joshua addressing the moon. Yeye kama yeye. Sikiza maneno ya Joshua. Haendi kushtaki, anaongea. Sikiza maneno ya ujasiri ya Eliya. Anasema hii mvua haitanyesha ila kwa neno langu mimi. Siku ile nitasema inyeshe, mimi hapa ndio itanyesha. Na ilikuwa final. Joshua naye anasema wewe mwezi, hasemi Bwana anakuambia. Simama. Amri inatoka kwa Joshua iliyowekwa na nani? Na Mungu. Haleluya. So hasemi kwamba wewe mwezi, Bwana anakuambia usimame, ama wewe jua, Mungu si lisimame. Hakuna hiyo, iko ndani. Alafu Mungu kwa sababu amezungumza akasema nikimpa mtu mamlaka na heshimu. Unaelewa? That is how authority works, kudelegate. Nikikwambia wewe simamia idara hii na ukaisimamia, nikija nianze kusumbuana na wewe ninakutatiza. Kwa hiyo Mungu anaheshimu sana mipaka yake. Akiweka mamlaka ndani ya mtu anaheshimu. Kwa hiyo anatulia, mambo yasonge. Uzuri ni kwamba wale wanaomtumaini wana Roho Mtakatifu, wako connected na mbingu, hawafanyi mambo kiovyo ovyo. Amri zile unazoziamuru ziko in line na the will of God, zitafanyika tu. Kwa hiyo hapa vita vilikuwa vinaendelea, wamepigana na adui, wamepigana, Joshua amepigana na adui hao, Waamori wamepigana nao, alafu jioni imefika, jua linataka kutokomea na hao akawa adui hatujamalizana nao. And the will of God is that hao adui waangamizwe. So you're so sure kwamba hii shughuli tulionayo ni mapenzi ya Mungu ikamilike. Na tayari pale akaona sasa hili jua likitokomea kutaingia giza hapa na hii shughuli hatujamaliza. Mamlaka nayo ambayo yanafanya nini? Yamepita hata nature. Na akaongea na Bwana, akajisikiza ndani ya roho yake. Maana ufanyi tu. Yesu akasema sifanyi mambo haya kwa niaba yangu mwenyewe, nafanya maagizo aliyonituma. So ndani ya Joshua akahakikisha connection iko sawa, something needs to be done, halafu akaachilia. Wakati anaachilia, haachilia kwenda kuchukua, anaachilia iliyo ndani. Jua likasimama, dunia nzima ratiba ikabadilika. Wale waliotazamia jua litokomea wafunge kazi, kama ni wakati huu wanajua okay, tunataka kufunga twende nyumbani, tunataka kufunga sasa, tuko sokoni, giza linaelekea kuingia. Wamepita saa 7 vizuri, saa 8, saa 9 wameanza kujipanga panga, saa 10, saa 11, alafu ghafla mwangaza, jua limetulia pale pale, halitokomei na saa zinaendelea kusonga. Saa 12, saa 1 kumekaa kama ndio 5, saa 2, saa 3, saa 4, saa 3 ambazo sasa ilikuwa usiku, kuko hivi tu, because Biblia inasema hilo jua lilisimama kwa siku nzima. Aliyesema hivyo nani? Ni binadamu anayeelewa mamlaka yake. Ameapply akasema kuwe na kukawa. Sasa the kind of authority ambayo tumepewa tunaifanyisha kazi kama sisi na inafanya kazi. Kwa hiyo ilinitia moyo sana kuona vile ya kwamba okay, kumbe nikishapewa mamlaka siendi kuuliza. Na ndio maana Yesu akazungumza katika kuhubiri kwenu, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, toeni pepo, hiyo fanyeni. Hakusema mje muniulize, mkiona pepo njoni muulize. Alisema hivyo? Hakusema hivyo. Asema nawatuma mwende mkahubiri. Na haya ndio mambo ambayo mtakuwa mnashughulikia, mtayakuta ndani ya watu. Mkiyakuta haya mambo ndani ya watu yamevamia, hayastahili kuwa hapo. Vitu kama hizo, mamlaka nimewapa, toeni. Kwa hiyo sasa ndio tukasema asubuhi kwamba ukipatana na mtu ana pepo, si Yesu anachelewa, mamlaka ulipewa na yeye amekuachia hiyo kazi. Atakuja kukuuliza wewe, vipi hapa kumekaa hivi? Ni kama umepewa eneo fulani, wewe ndio department ya cleanliness, na mwenyewe ametulia. Akija akikuta mahali pachafu, atakuuliza wewe, mbona hapa kumekaa hivyo? Mbona hukutumia nafasi niliyokupa? Mbona hukuagiza kufagiliwe?
Mbona hukuagiza kuoshwe? Mbona hukuagiza kufyekwe? Anakuuliza wewe, kwa sababu nilipokuambia vile nilikuamini ya kwamba utaendeleza mapenzi yangu. Dunia hii nimekusudia kuikomboa, dunia hii nimekusudia kuiokoa kutokana na mafinyilio ya adui. Dunia hii imefinyiliwa na shetani, imefinyiliwa. Kumbuka shetani yu aliangushwa, yuko hapa na ndiyo yuko katika operesheni duniani. Kwa hiyo akiwa katika operesheni zake za kufinyilia watu, Yesu Kristo akaokoa watu, akawaempower, nami mtapokea nguvu atakapokuja juu yenu Roho Mtakatifu. Nguvu hizo tayari ni za kudeal na yule mharibifu aliyetupwa duniani, ambaye anaingia katika familia za watu na kusababisha hii, anaingia kwenye watoto anawaharibu vichwa nini na nini kwa njia za uchawi. Hivyo wateule Bwana wanaambiwa hizo shughuli ziko mikononi mwenu kuziharibu. Kwa hiyo Tausa hii ikikaa vile imekaa, Yesu ana haki ya kutuuliza, niliwapa mamlaka? Ndio. Uchawi pale unafanya nini? Niliwapa mamlaka ya mapepo pale, mbona yanasumbua ile jamii? Niliwapa mamlaka ya magonjwa pale, mbona yametulia tu pale? Wewe utaenda katika boma na uombe tu ombe la matumaini, matumaini. Tumeomba vipi? Tunaomba tunatumai atapona. Ugonjwa unaagizwa toka, sio tuombe alafu tuachie labda itatoka. Sasa hiyo ndo ni maombi aina mbili, that we pray hopefully itatokea, na hii ingine tunastahili tuombe to make sure it happens what we are saying. We command it itokee. We command healing. Tunaamrisha uponyaji, sio tuombe tuache kama itafanyika. Yesu Kristo hakutazama mtini na akaamuru vile, akamba I hope itakauka. Kumbuka katika Wakorintho chapter 10 verse, tunaweza kusoma pale ili tuendelee vyema kwa jina la Yesu. 2 Corinthians chapter 10. 2 Corinthians chapter 10, andiko ambalo tunalisoma kila mara about silaha zetu. 2 Corinthians chapter 10 verse 4 and 5. Tumefika. Inasema maana, tusome kwa pamoja. Maana silaha za vita vyetu si za bali zina uwezo katika Mungu hata kufanya nini? Kuangusha ngome, kuangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwetu kutakapotimia. Tena tukiwa tayari kufanya nini? Kupatiliza. Nyinyi wenyewe ndio mnapatiliza maasi kutii kwenu kisha timia. Haya, tuangalie vizuri pale tumesoma. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Haya, tuangalie hiyo silaha tulizokabidhiwa. Mungu asingeongea juu ya ngome kama hazipo. Ina maana ngome zipo, ngome huwa zinainuliwa na zipo tayari na zinastahili zifanywe nini? Ziangushwe. Hauzitazami ngome zilizoinuliwa and then you hope kwamba zitaanguka siku moja. You don't hope. Natumai hizi ngome haki zingeanguka hizi, Tausa itakuwa imepona. And that is how we speak. Yaani Tausa kama wachawi wote wangeshindwa wakaokoka, Tausa ingepona. Yaani huu wizi, lakini natumai siku moja utakatika. Natumai siku moja. Now, who will bring that to effect? Hapo ndio makosa tunakosea. Tunaishi tukitumaini mabadiliko yatakuja yenyewe. We pray hopefully tutapata mabadiliko bila kujua ya kwamba sisi ndio wa kuamuru mabadiliko yawepo. Sisi ndio wa kunena kuwe ili kuweze kuwa. So you don't hupiti tu ukisema hapa kungekuwa kuko vizuri. Elia hakusema ya kwamba I hope, natamani watu kama hawa wanyimwe mvua miaka 3.5. Alisema hakutakuwa na mvua, iwe hivyo na kukawa. Kwa hiyo we address the situation, tuna address eneo na kuliamuru vile tunataka liwe. We don't wish it to happen, we command it to be. Hallelujah.
Sote hapa tukibadilika, hata maombi yetu tunapoomba, kuna vitu vingi tunabaki navyo havifanyiki kwa sababu we pray wrongly. Hatuviamuru viondoke, bali tunatumai siku moja viondoke. Unaomba maombi ya matumaini badala ya kuomba maombi ya kuondoa. Unaiondoa ile kwa amri yako. Huyu mtu amepagawa na pepo, aki natamani siku ile afunguke, atakuwa dada mzuri sana. You just wish and you just hope. Wakati umeambiwa you can drive those demons out, afunguke yule. Kwa hiyo zile pepo zilizo mtaani, hakuna mhubiri tunangojea siku moja kutokea hapa mhubiri mkubwa, nguvu za Mungu siku moja zitokee. We don't hope that way, but tunazo tayari na Yesu ametuachia. Kwa hiyo hapa tunasoma vile ambavyo tunaambiwa silaha zenu mlizonazo zina uwezo katika Mungu. Yaani Mungu anawahurumia mpaka analifafanua zaidi. Jamani, silaha hizo unalolalia wewe uliokoka, silaha hizo ambazo unaziweka hivyo zina uwezo katika Mungu. Hivi vitu ambavyo unatamani vianguke havitawahi anguka, ni wewe utaangusha. Hizo ngome zilizo eneo hili, unasema hapa kuna ngome ya ukahaba, hapa kuna ngome ya hii, hapa kuna ngome ya wizi, hapa, because now the devil huwa anainua hizo. Hapa tumeambiwa kwamba yeye tunaamuru hizo na mawazo pia yanaletwa katika watu. Wewe ni mtu wa kuyaangusha ili asiharibu watu, alafu unaamuru ile eneo inavyosema ya kwamba kuangusha kila wazo, alafu tunaambiwa kwamba na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo fikra zilizo eneo hili, kuna fikra zisizomtii Kristo, kuna fikra zinazomdharau Kristo. Tunaishi tukisema ai, kwetu watu huwa hawana adabu kabisa, hata waheshimu wahubiri. Watu hapa huwa wanamezoea Injili, watu hapa uchawi ndio umeshika pale, eneo la kwetu ni kugumu. And that is how we describe our place, ya kwamba ile roho iliyo pale, alafu makahaba ni wengi, hii roho ya ukahaba iko hapa, hii ni ngome, alafu wizi huku, wizi huku, unasema ngome mojawapo hiyo. Alafu hii na watu mnaelezea mtaa wenu ulivyo, kwa sababu Ibilisi ameamua kusimamisha ngome fulani, hiyo ndio itakita eneo hili. Amesimamisha ngome fulani katika eneo fulani, hivyo hivyo, kila zimeinuliwa zitakuwa zina operate, zinamwaga mambo yake design hiyo. Sasa watu wanaishi chini ya ngome zisizostahili kuwa pale. Now, as much as hiyo hali inakaa kusikitisha, je, mwisho wa hizi ngome ni upi? Mwisho wa hizi ngome ni mwokovu mmoja atakayejielewa na kujua hizi ngome zinazosumbua watu zinatii mtu huyo mmoja. Nani? Mwokovu tu ambaye amepewa mamlaka, akaambiwa umeokolewa, alafu akakabidhiwa amri. Nimewapa amri, na nikiwapa amri msije kuomba ruhusa, msije kuuliza kama ifanyike ama isifanyike. So long as mnajua kitu hicho kiko kinyume na mapenzi yangu, pita nacho, na inatoka amri na inafanya mambo. Kwa hiyo vile Yesu aliamuru mtini ukawa, akawaambia wanafunzi wake, mkiniamini mimi mtatenda sio hilo la mtini tu, hata mlima mkiona huu mlima hamngeutaka hapa, na muamuru utii na mshikiki. Ni hivyo. Joshua aliamua kusimamisha jua la wenyewe, jua la dunia nzima. And that is how inatuonyesha kwamba it is very possible. Yaani mamlaka hayo Mungu aliyoachilia kwetu ni makubwa mno. Unaonekana kama mwenda wazimu ukisema jua lisiondoke hapa. Lakini sasa umekaa umemjua Mungu, asema ameniambie amri, amenipa. Na the kind of authority ambayo amenipatia ni ile aliyoumba nayo. Wakati alipokuwa anaomba vitu havikuwepo. Alafu akawa anasema na kuwe nuru, ikawa. Na kuwe hivi, na kugawanyike maji, na kuwe maji chini ya ardhi na chini, na kuwe ukawa, na kuwe ukawa, na kuwe ukawa. So Elijah knew this truth, this secret, akasema neno linafanya kazi. Na siingii, sipandi mbinguni nikashikilie mawingu, ila kwa neno langu. Neno limepewa a lot of power. Ndio maana anasema kuna kitu nakitazama. Nilikuwa naambiwa kuna bwana mmoja alinyanyaswa. Alinyanyaswa, sijui alinyanyaswa kwa hoteli fulani hivi. Akasema ni nini mmenifanyia hivi?
Hiyo hoteli inaipatia siku 3 haitakuwepo. Na akaenda zake. And true to his word, hiyo ikafungwa. Ikawa hivyo. Sasa wewe unanitazama kwa mshangao hivyo. Hivyo ndivyo tulivyo. Hatuchezewi ovyo ovyo. Ni kuogopa tunaogopa. Kuna vitu pale mtaani havistahili, ongea navyo. Kuna mtini pale unaharibu udongo tu, hauzai, haufaidishi kitu. Talk to it. Nasema neno yangu ni Mungu amesema, na hiyo ujumbe ni kwa ajili yangu. Ni nini hapo unajua hiki kinasimama kinyume cha mapenzi ya Mungu? Have you ever addressed it? Ukaiamuru iishe na kuisha. Kama mtini, Yesu Kristo alitembea na wanafunzi wake akawaonyesha wazi. Unaona vile mambo, nataka muone vile naweza nikafanya. Unaona huu mti huu. Na unajua kuna sehemu nyingine ya maandiko yanasema huu mtini haukuwa na matunda kwa sababu haikuwa ni wakati wa tini. Kwa hivyo kwa maneno mengine Yesu Kristo angeuacha kwa msimu wake ungezaa matunda. Lakini kwa sababu alikuwa na somo maalum na akaonyesha, unaona huu mti, nataka muone hiyo mamlaka nimewachia vile inaweza ikafanya. Wewe mtini, na kuamuru matunda yasiwahi patikana kwako. Alafu ikanyauka na wanafunzi wakashtuka. Aliposhtuka akawaambia, hiyo ndio nilitaka iwaingie. Mnapokuwa duniani mna mamlaka hayo. Mna mamlaka hayo juu ya nature. Anything unaiona, usiseme hii kitu utaiamuru hivi, unajua imetoka wapi? Wewe jua lilipoamuriwa na Joshua lilitoka kwa Mungu, aliumba pale. Na sasa akaamuru lisimame, ikatii, na mwezi hivyo hivyo. Yaani hata ratiba hiyo haikuwepo. Lakini Mungu anaheshimu sana neno. Kuna watu radical wakiamua kumhusisha Mungu mahali, hata Mungu mwenyewe anasema sasa hapa hata mimi siwezi zuia, maana neno langu mwenyewe linanifunga kwa hapa. Ukitaka kumweza Mungu, yani sasa ukitaka kumweza Mungu ni kwa neno lake, haendi kinyume cha neno lake hata siku moja. Kwa hiyo anasema nimekupa mamlaka, basi ni hivyo. Ukianza kuyafanyika, bora ukayafanyia kazi katika namna inayostahili tu, Mungu hana shida, anaachiaga mambo yanafanyika. Sasa na tumeona na iko mifano mingi ya watu walioamua kufanyisha mamlaka once wamekabidhiwa, hawaendi kuuliza. Kwa hiyo sisi tumekabidhiwa hiyo power. Tumesoma katika Matthew 10, tulisoma pale, he gave us power, told us to heal the sick, cleanse the lepers, raise the dead, cast out devils. He told us to do so. Hakutuambia ikifikana na mapepo njoni nitawapa nguvu, tulishapewa tayari. Kwa hiyo hii inatuambia Mkristo ambaye anaona hali fulani na sasa hiyo ndio anarudi kumwambia Bwana nipe nguvu, that is time wasted. Umepewa hiyo, fanyisha kazi, itafanya mambo. Ni uoga tunakuwa nao na imani inakuwa pungufu. Ndio sababu pale Yesu anawaambia hii ya mtini imewashangaza, basi eleweni vile mnaona ina operate kwangu itafanyika kwenu, kwa sababu hizi nguvu zote nilizo nazo. Mnaona pale wakati mlikuwa kwenye msukosuko wa bahari nini na nini, mkawa mnasumbuka pale, mkaniita nikiwa nimelala na nikaamka nikanyosha mkono hivi, bahari ikatii. Hiyo yote mnaona ninafanya, nimewaachia. Kuna bahari fulani mnaona inasukasuka, command itakuwa. Sasa kwa hiyo katika Wakorintho tumeambiwa ya kwamba ngome hauzitazami ukitumai zitaanguka siku moja, bali unaangusha. Amen. Hauziombei ngome zianguke, unaangusha. Kuna tofauti ya kuombea kitu kifanyike na kukifanya. Mamlaka, amri inafanya. Kuna mhubiri mmoja mzuri sana akiombea wagonjwa. Na hii inatufundisha sisi. Tuendelea kujifunza tu. Safari ya kujifunza inatusaidia katika ministry, katika huduma, how we address things. Sometimes we pray amiss. Hata tunapoombea vitu, tunaombea visivyo because of lack of knowledge. But once we get the right knowledge, tunaona vitu vinaanza kufanyika kwa sababu now we are applying the right knowledge at the right place. Kwa hiyo unaona kwamba ameletewa mgonjwa, ana tatizo fulani na anaamuru. Anasema ninaamuru mapafu yako yawe sawa kwa jina la Yesu. Sasa hiyo mapafu yamesikia sauti. Kama mtini ulisikia, mapafu ya mtu anasikia. No, it's different Na kusema kwamba Bwana, ninaomba haya mapafu, Mungu neema yako ishuke. You see, ni ombi linakaa nzuri. Maombi haya tunayafanya sio kuyasikia. Baba, kwa jina la Yesu tunaomba Bwana kwa ajili ya mwanao, unyoshe mkono wako wenye nguvu Bwana, ukaguse figo zake Bwana. Tunakuomba Bwana chini mkono wako wenye uwezo, tunanyenyekea Bwana chini ya rehema zako e Bwana, ukaachilie neema yako Bwana juu ya mgonjwa huyu. You see, linakaa ombi la unyenyekevu, but what we are doing is wrong. Ile nguvu ya kuondoa hiyo shida umeshikilia wewe. Sasa unamwambia Bwana njoo, Bwana shuka. Una tofauti na wale wanaomba Bwana malaika wa mbinguni shuka hapa tuombe. Unaona vitu vya ajabu. Unashukisha malaika mje kuomba nini sasa? Hiyo ni kazi ya malaika kweli, washuke hapo mje kuomba. Malaika wamekuambia wanawahitaji. Bwana wewe. That's a lack of knowledge tu. Yaani wewe unaona kama mnyenyekevu. Alafu kuna tatizo moja shetani analifurahia sana. Kwanza umepewa authority, umepewa mamlaka. Jambo la kwanza, umesamehewa dhambi, umetakaswa, ukafanywa mwenye haki na ukapewa mamlaka yote. Sawa? Kwa hiyo sasa una haki yote ya kufanya. Now the devil makes you ujikumbuke udhaifu wako, and this is how you go before God. Bwana, mimi ni mwenye dhambi nisiyestahili kitu. Umejirudisha pale kwenye kutosamehewa. E Bwana, mimi sifai lolote, mimi si kitu. It looks like a very nice prayer ya mtu aliyenyenyekea. And that is what the devil likes. Anasema hey, good, hajitambui huyu. Mambo ya dhambi hajui. Aliambiwa kwamba siku ulipotubu umesamehewa, ulipookoka zilifutwa, zikawekwa mbali nawe kama vile magharibi na mashariki ilivyo. Kwa hiyo dhambi hakuna. Umepewa haki. Maadamu umejisalimisha kwa neema ya Kristo Yesu, umesamehewa. Halafu ukapewa na mamlaka. Kwa hiyo shetani anakuogopa. Wewe ni mtu mkubwa sana. I am great. I am more than a conqueror. Those are words ambazo unazungumziwa wewe. Now, hiyo baada ya kutambua kazi ya Yesu iliyofanyika ndani yako, tembea katika uhuru ule na katika mamlaka yale. Tokea kwa shetani kwa mamlaka. So tunaomba maombi ya kujirudisha nyuma, na ukiwa mtu wa aina hiyo hautafanya chochote kwenye ufalme wake, kwa sababu hakuna siku utatumia mamlaka yako. Hilo unalomwambia Mungu linakaa kama kweli, lakini Mungu anakushangaa. Ulisamehewa, ukahesabiwa haki, ukaitwa mtakatifu kwa mujibu wa neno la Bwana. By virtue of accepting Christ in you, ukafanyika mwenye haki, alafu Mungu akakupatia mamlaka. Anakuambia kwamba tazama ni pendo la namna gani sisi kuitwa wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Sasa kama sisi ni wana wa Mungu, tunakaa kama Yesu, kwa sababu yeye ni mwana. Tuweka level moja, yeye ni bro. Mamlaka aliyokuwa na operate nayo sisi tuna operate nayo kama alivyokuwa anaamuru vitu, tunaamuru vivyo hivyo. Sasa tatizo kwamba shetani amewafinya Wakristo wengi akiwafundisha ni unyenyekevu ule. So you don't work in authority. Badala yake uko hapo, Bwana, nimekuja hapo Mungu, mimi ni mwenye dhambi. Hata shuhuda za mtu unasikia vile mtu anavyosema. Bwana Yesu asifiwe, mimi naitwa so and so, ni mwenye dhambi niliyosamehewa. Sasa hii mwenye dhambi inatoka wapi? Songa mbele Bwana, mambo ya dhambi yalisafishwa. Wewe ni mwana wa Mungu, unatakiwa kuwa kazini ukifanya shughuli. So ukijirudisha tena ni you don't need to do that. Sasa hiyo imetoka wapi? Wewe hukuwa siku moja ulikuwa huna kitambulisho, ukaja ukapewa kitambulisho ukawa raia kamili. Hii ushuhuda ya kwamba mimi ni mtu ambaye ni mtu wa nje, nikaja nikapewa ID. What is that for? Ushafanyika mwananchi, songa mbele, hizo stori za nyuma hatuzisikii. Kwa hiyo Bwana, mimi ni mwenye dhambi, nakuja mbele zako, mimi nisiyefaa kitu. Wakati Biblia inasema wewe ni zaidi ya mshindi. Josh anaitwa Gideon anajipeleka kwa design hiyo, kwa sababu haelewi ya kwamba yeye ni taifa takatifu, yeye ni Mwisraeli, hastahili kujidharau. Anaanza kueleza, mimi nimetoka kwenye familia ndogo, familia baba yangu ni ndogo, nyumba ya kwetu ndogo, Na Mungu anamrekebisha, anakuambia wewe Gideon ni shujaa. You just needed to understand this, ya kwamba wewe ni shujaa. Kwa hiyo ukitokea udhaifu, utaspendi maombi yako na utatoka hapo bila kushambulia, kwa sababu unaenda hapo na dhambi zako, akili yako imejaa mawazo ya dhambi na vile ni dhaifu. I am nothing as long as inakaa kama ni kweli, Lord, I am totally nothing now. Sasa kama you are totally nothing now, who is more than a conqueror? We are more than conquerors. And the Bible calls you so. The Bible calls you so. Gideon unaitwa nini? Unaitwa shujaa. Ungejielewa tu wewe ni shujaa, achana na watu huko ambao hawajaingizwa kwenye ushujaa. Hiyo story imetoka, umeshafanyika mwana. Tazama ni pendo la namna gani sisi tuitwa wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Wana wa Mungu wanakuwa wenye dhambi. Mna kimya namna hiyo kwa sababu mtaki kukubaliana, lakini ikubali ili kusaidie. Haleluya. Hapana pastor, hapana pastor, hapana pastor, vipi? Ili neno lililoandika tutalipeleka wapi? Ukiangalia neno la Mungu linatupatia vyeo vikubwa sana. Sisi ni ukuhani, ukuhani wa imetuita hapo Holy Priesthood, kwamba maadamu umeokoka, wewe ni mtu wa kipekee, wewe ni shujaa, wewe ni jemedari, wewe ni zaidi ya mshindi. Operate katika ufahamu huo, so that unapoingia katika ulingo wa vita, unaingia kama shujaa, unatokea pale na ujasiri. Unasema, Joshua aliambiwa hakuna mtu atakayesimama mbele yako. Joshua amepewa hiyo wakati anapokabidhiwa wadhifa wa kuongoza wana wa Israeli, Mungu alianza kumwelezea ya kwamba katika safari hii hakutakiwi muoga, kunatakiwa mtu anayejielewa yeye ni nani. Kumbuka, unaenda kupambana na watu, unaanza kupambana na Waamori, Wahivi, Wayebusi, Wagirigashi, na ni watu wana majeshi yao. Katika safari hii Joshua, kinakupasa uwe na moja. Jambo la kwanza, hili neno la Mungu lishike, usiende kulia wala kushoto, uwe hodari na moyo wa ushujaa, na wakati kila jambo utakalofanya litafanikiwa. Utaipata hiyo katika Joshua pale inaelezea mlango wa kwanza tu anaelezea vizuri. Jielewe. So Mungu alikuwa anataka kumwelezea Joshua, safari hiyo unayoshika haitaki mtu dhaifu, haitaki mtu ambaye anatokea kwa Wagirigashi anasema mimi ni Mwisraeli, nimekuja kweli, Mungu akinisaidia niweze kuwashinda, tutashika hii nchi, itategemea na Mungu. Tumekuja hapa ni kwa Wahivi. Okay, mimi ni Joshua, niko tu nategemea na Mungu. Ametutuma, tumekuja hapa kwa hivi, amesema ya kwamba tukija hapa tutawapiga hii nchi. Sasa tumekuja, itategemea na Mungu. Yaani mtu ovyo, mtu tu haelewi. Amuru vitu, umeshapewa mamlaka, piga hizo ngome, angusha, address, nena nazo, wewe ndio mwenyewe. Haleluya, wewe ndio mwenyewe, wewe ndio mwenyewe. Sasa hiyo ndio tatizo tunakuwa nalo, ya kwamba mambo yanatuzingira na tunaishi katika udhaifu, na ndio nikasema ya kwamba mtu anaishi katika eneo ambalo amekodisha nyumba na mchawi na yeye ndio anahama. Anasema, ai, mimi napenda maisha yangu bwana. Yule mchawi nani? Huwezi kujua anaweza kufanya nini ukilala na unaondoka. Hujielewi. Anastahili akutambue wewe. Ukifika hivi kianze kuumana. Haleluya. Ukifika hivi kwake aanze kupata shida, kwa sababu iko nguvu ambayo imeingia ambayo hawezi kuisimama. Huu mfano, wakati sanduku la Bwana lilitekwa likaingizwa kwa nyumba ya Wafilisti, huwa unanibariki sana. Huwa unanibariki sana. It doesn't matter ya kwamba ni kwenu. Haleluya. Hata kama ni kwenu, pale ni kwa Wafilisti. Mtu mwingine angesema ya kwamba hili sanduku limewekwa hapa, limeingia kwa wenyewe, kwa hivyo tutalifakamia, tuliharibu. The power of God. After all, hii dunia nzima yote ni ya Mungu. Kwa hiyo sisi tunaingia kokote kule. Ndio maana Yesu akamwambia pale mtakapoweka miguu ni kwenu. Hebu angalia Mungu mahali ametuweka. Hakuna kuuliza wewe unajua hii shamba ni ikiweka miguu hakuna maswali. Na hivyo ndio ilivyokuwa. Watu walikuwa wanaogopa wana wa Israeli, wakisikia wanakuja wanaanza kujipanga na mapema. Wanaanza kuelewa, nasikia sasa wamefika Samburu. Na vile wamefanya Samburu pale na wanakuja. Ukitoka Samburu unakuja wapi? Ni Tanga. Tunakuja sasa hivi.
Wamefika, wanaelezea hivyo. Ndio safari ya Waisraeli ilikuwa, walikuwa wanaeleza. Unajua, inasemekana wanakuja huku Taita, na unaelewa vile wako wamefika Samburu, vile walifanya mfalme wa Samburu we, alafu nasikia usiku wa jana wamelala Taru, vile wamefanya na nasikia hivyo washaondoka Taru, wanakuja after Taru tunakuja Maungu. Wameanza kuingia mmoja mmoja, tayari watu wa Mungu wamejikunja wote. Hapa mmejipanga vipi? Waliogopewa, huulizi maswali. Dunia ya baba hii, haleluya! Dunia ya baba hii, anga hii ya baba, huku watu wakae kama baba anavyotaka, watu wamuogope Mungu. Ndio maana tunaambiwa tukiteka nyara kila fikra, sio fikra zingine tuache. Huku mkiteka nyara fikra, kila fikra, angalia vile inasema zina nguvu, uwezo katika Mungu kuangusha kila ngome. Tukiangusha mawazo ya kila kitu, vitu vingapi? Kila kitu kilichoinuka, chochote mnaona kinainuka na kinavyoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, hiyo angusha. Haleluya! Nini inatokea ambayo iko kinyume na Mungu? Don't spare that, angusha. Usiende kuomba ruhusa Mungu, hii ni vipi? Angusha. Mamlaka ya kuangusha unayo. Ongea nayo, iambie ianguke, ambia mtini kauka, ambia ile shughuli pale kauka. Na hakuna mjadala, so long as inainuka kinyume cha elimu ya Mungu. Inasema ya kila kitu kinachoinuka kijiinuacho. Kama ni kitu kinajiinua hakina mambo na Mungu, haina shida hiyo. Tunaelewana wapendwa? Yaani ni kitu ambacho kinainuka hakina vita na Mungu, acha kiendelee. Lakini mkipata hiki kitu madhumuni yake kinainuka hapa na kiko kinyume na elimu ya Mungu, hiki ni cha kupotosha. Usikinyamazie, kinaendelea. Unafanya nini? Unaangusha. Haleluya. Kuna eneo fulani unaona kitu kinainuka kinyume cha elimu ya Mungu. Mnanitazama na uoga uoga kwa sababu napenda maridadi. Maridadi. So smart, napita hapa ndio unaisema kabisa, smart. Kitu smart, napenda kala zake. Wow. Sababu uelewe madhara katika ulimwengu wa roho. Uelewi hiyo shughuli itateka vijana kwa namna gani? Uelewi itateka wasichana wetu kwa namna gani? Uelewi itateka wanaume wetu. Hiyo ni shughuli ambayo inainuka kinyume cha elimu ya Mungu. Ni mnara ambayo madhumuni yake, mtazame na jicho la uoga hivyo, lakini nayasema kwa kuwa Roho Mtakatifu yupo pamoja nami.
Amen.
Mnara wa Babeli ulipokuwa unainuka, Mungu aliucheki. Akasema mnara wako unajengwa madhumuni yake ni wenyewe wamesemaje? Wenyewe wasema tutajenga mnara tumfikie Mungu. Sema okay. Kaangalia sawa sawa. Mnaujenga, mna umoja, mna lugha moja. Wakaambiana mbinguni ya kwamba nawaona hawa na lolote watakaloliamua kulifanya litafanikiwa. Wakachanganya lugha zao. That is the authority ambayo tumepewa. Unaiambia na usiende kuuliza maswali, umebeba. Na amri yako is so powerful. Mtu mmoja tu Eliya alitosha kusema kusinyeshe dunia yote, na ikatii ikawa hivyo. Tunafundishana nini? Tunafundishana kuonyeshana ya kwamba Mungu hafanyi matani akiweka mamlaka mikononi mwetu. Ndio maana anatukumbusha akitufafanulia katika hiyo Korintho ya kwamba inatosha hiyo mikono uliyo nayo, silaha umepewa, alafu si silaha vivi hivi. Zina uwezo gani? Uwezo katika Mungu. Inasema uwezo katika Mungu, sio ya kwamba ni mstari wa 4 tuko wa Korintho pale 10 verse 4 ya kwamba silaha si za vita vya mwili bali zina uwezo katika Mungu. Kwa hiyo we mama, we ndugu, saa yote unaenda kwenda kuitisha nguvu. Bwana anakuja mbele zako, uko magotini pale. Bwana, naomba Bwana unipe nguvu. Naomba Bwana unipe nguvu. Umepewa. Umepewa. Unaomba nini? You're wasting time. Umepewa. Ungekuwa umefanya. Haleluya. Wewe umeokoka na ukajazwa Roho Mtakatifu. Nani mtapokea nguvu atakapokuja juu yenu Roho Mtakatifu? Mshapokea. Isitoshe Yesu akasema nimewapa amri, alafu tazama nitakuwa pamoja na I'll be backing you up. Nitakuwa pamoja na nyinyi kote mtakapoenda. Kwa hiyo mtakapoingia mitaani hapa, mnaenda mkipata mgonjwa mnakumbuka Yesu alisema nini? Akisema tukiingia mtaani tukipatana na mgonjwa afanye nini? Apone. Na hiyo iko mikononi mwako. Asubuhi tulikuwa tunasema Tukaulizana hivi wafu tutafufua lini? Na tukaambiana kwa mfu kufufuka imeachwa mikononi mwenu. Bwana asifiwe. It's just that you can't imagine kufufua mtu. Ni hiyo hali inakusumbua tu na uoga mwingi. Shetani anakuja kuambia, ukitangazia watu hivi hata ziko alafu uombe asifufuke, itakuwa aibu hii. Sasa hiyo tayari anakuweka hiyo so that wewe unatulia. Na hiyo imekuja hiyo mamlaka kabisa ilitosha kumfanya yule mtu. Inatosha ukiamua. Kwa hiyo imeachwa mikononi mwenu, wafu wafufuke, mkiamua wao wanazikwa, wanazikwa tu. Lakini mkiamua by the way, si tuliamua tufue. Hata ukijisumbua ukauliza Yesu, anakuambia unauliza nini? Si tulisema hiyo. Yaani kama una njia ya kurudi kwa Yesu, kuna mfu pale, mtoto wa miaka 30, kijana wa miaka 30, hajafika 70. Nisema ya kwamba mtu akiishi 70, kienda sana. So anybody below 70 years ana qualify kufufuliwa. Si ndio tuliona hivyo asubuhi? Sasa unaniangaliaje hivi? Neno la Mungu bwana. Tutiane nguvu. Kwa sababu ndivyo imesema. Sasa inatuchallenge sisi. Kwa sababu aliandikiwa nani hiyo? Ndio asubuhi tukawa tunaulizana, hivi ameandikiwa nani hii kitu? Ni apostol fulani. Siku hizi tumeachia maapostol. Kuna apostol fulani very powerful anafufuaga wafu. Kuna bishop fulani huyo anafufuaga wafu. Kuna hivyo, kuna hivyo. Lakini tunakataa kuona kwamba mimi nimeagizwa. Lakini uoga ndio unanisumbua. Unasema, "Ui, hivi kweli atafufuka?" Hii. Alafu unaacha. Kwa hiyo story ya wagonjwa, story ya kufufua wafu, walio na ukoma, kila kitu kimeacha mikononi mwenu. Ni nyinyi mtaamua. Muache wagonjwa vile vile, nyinyi mnaamua kwa sababu mliambiwa mkiingia katika shughuli hizo, fanyeni. Sasa tunaambiwa kwamba hizo uwezo umepewa tayari, ndani ya uwezo huo umeelezewa uwezo, silaha hizo vile zinaambiwa bali zina uwezo katika Mungu. The power of God is inbuilt in that weapon ambao umeshikilia. Whatever power ambao unaenda kuitisha kwa Bwana, it is already inbuilt. Iko ndani pale pale. You simply need to activate it. You empower it. Kama vile tumeona asubuhi ya kwamba ni mashine nzuri na betri yake ni ya kucharge, ina uwezo mkubwa, but unless it is recharged it cannot work. Tuko pamoja jamani? Iko na betri nzuri, it is so powerful, but if you leave the battery to go low, it will not work. So utabaki ukisema, utabaki kuwazima betri za wenyewe walio charge, ukifikiri yako haifanyi, kumbe yako hukuweka kwa moto. Ndio pale wanafunzi wakasema, sawa Baba, amri umetupa tutoe pepo, hivi mbona sisi tulishindwa kuitoa? Na akawaambia pale, akawakemea kidogo, akamwambia nitakuwa na nyinyi mpaka lini? Na akawaeleza mkiwa na imani ndogo mtahamisha, lakini namna hii haitoki pasipo kufunga na kuomba. Now that is recharging. Ni betri kweli, ina uwezo mkubwa, lakini unless it is recharged it cannot work. Sasa ndio pale mtu kusema kwamba nahitaji kupewa uwezo huu, hauendi kupewa uwezo unao, you are just empowering yourself, unajiweka tayari kwa kazi ijae, so that ukianza kukabiliana na hayo mambo yafanye kazi. Ndio maana tukasema ya kwamba Yesu Kristo pamoja na uwezo aliokuwa nao, kumbuka ametoka mbinguni, yeye ni Mungu, lakini amekuja kwa mfano wa binadamu, akakubali azaliwe, na ili atufundishe mfano ya kwamba we need to operate victoriously and how things should be done. Akawa anaonyesha, anapotea nenda kwa maombi. Hivyo ndio mtakuwa mnafanya wanafunzi, hivyo ndio mtakuwa enda. Wakati mwingine tulikuwa hapo kwa mkesha the other time, ile wiki nyingine tukakumbushana habari ya kukesha na story ya kukesha ilitoka wapi. Tukaona hata Bwana wetu Yesu Kristo alikesha tena katika mazingira magumu mlimani huko. Kwa hivyo kukesha ni Yesu mwenyewe alikuwa anafanya haya mambo. He needed to. Sasa angesema tu mimi ni Yesu na naogopewa nikitembea tu pepo zinaanguka. Lakini ili atufundishe, atuonyeshe njia rasmi. Kuna vitu Yesu alikuwa anafanya ili tuelewe namna itakavyofanyika. Wakati anabatizwa Yesu, watu walikuwa wanabatizwa ubatizo wa toba.
Wanatubu dhambi zao ili wabatizwe na Yohana Mbatizaji. Now Jesus appears to John the Baptist sio kwa sababu naye anatubu dhambi abatizwe. Ndio maana ikamtatiza nani? Yohana Mbatizaji. Anamwashinda sasa, vipi? Mimi nimetoka kuongea habari zako ya kwamba wewe ni mkuu sana, hata sitoshi kufungua gidamu za viatu vyako. Leo hii unakuja mimi nikushike nikubatize. Baba, vipi mambo haya? Lakini Yesu akamwambia no, nahitaji kufanya hivi nikamilishe haki yote, ili kusije kukawa mtu akasema mimi niko vizuri na naweza kuruka huo ubatizo. Aha, naonyesha hivi. Alafu katika safari yenyewe ya imani nataka mjue sikupata tu kitu fulani kimedondoshwa tu ni operejinato. Nahitaji kuwafundisha kwamba nitakuwa naenda kwa Bwana, naomba na ninyi mnafanya hivyo so that you keep on going. Kwa hivyo mamlaka tuliyo nayo wapendwa, yanatufanya sisi tubadilishe mtazamo wetu jinsi tunavyoomba, kujielewa. Unakujaje mbele za Bwana? Usijirudishe mahali ambapo hauko. Na hiyo ni mpango wa shetani, anaupenda sana. Shetani akitaka kukuweza vizuri ni akuonyesha kwamba wewe kwanza hujielewi, akuchanganye kabisa, kuchanganye kabisa. Once amekuvuruga na kuchanganya, basi amekuweza. So hata silaha uliko, yani silaha umepewa, lakini anakuanzia stori zingine kabisa. Hey. Hata anakuonyesha jinsi ambavyo inapendeza hiyo bunduki, rangi yake nini. Wewe unazingatia rangi, uzingatii nguvu iliyo kwenye hiyo bunduki. Kama unaweza unacheza cheza naye tu, shetani anafanya ucheze cheza naye. Hii hebu kitu nione ni smart. Haya sawa, tuweke hivi. Sasa na kwamba uweke hivi ambapo hata ikitupa risasi haimtupi yeye. Wewe umekuja nayo vizuri. Lakini anakuambia hai, ukiweka hivi na smart, hebu iweke namna hii. Kwa hiyo bunduki inawekwa vingine, mnakaa hapo mkipigana high five na shetani. Yenyewe iko so beautiful, lakini niangalia kwingine. Sasa shetani yuko salama, so long as amehakikisha amekufanya wewe ufurahie. Ushai kuona kuna kitu ambacho ni explosive kimeanguka mahali na watoto wanachezea pasipo kujua, wanarushiana tu, only that hakijalipuka. Lakini mtu mwingine akija hapo anaelewa masuala ya hivyo vitu, asema Mungu wangu ni Mungu tu, hawa watoto wangejua kile wanachezea. So the devil makes you that way. Akwambie tu, bwana umeokoka na inatosha tu, uwe mtulivu, haina shida, usio mtu wa mambo mengi, usio mtu wa mambo mengi. Hapana, usio mtu wa mambo mengi, mtu wa Bwana, mtu hana shida. Sasa mpaka unaingiliwa kabisa kwenye mpaka wako. Mtu wa Bwana. Haina shida. Shetani anakuja na kujengea vitu vingine hapa, usio na maneno. Ngome zinajengwa. Inaerect inakuja pale, na hii kitu strong, uko hapo unaisifia. Shetani ameinua ngome ambayo inakupasa kuangusha, wewe unaisifia. Na hii kitu, hii chuma uliotumia, kesho nyingine inaibuka tena, wewe unaisifia tu, kesho nyingine inaibuka tena, mpaka unazingirwa kabisa. Hivi unabaki kuna watu wanauza ardhi mpaka pale walipo wamebaki. Yaani ameuza akifurahia mijengo ya wale anaowauzia. Ameuza kipande, mtu anainua bonge bonge la ghorofa hapo. Sema, huyu jamaa bwana yuko sawa. Kesho hicho kipande kingine anauza, wanainua. Yuko hapo anaisifia katikati. Lakini hapa panakuwa, hapa si mchezo, panakuwa. Anamalizika tu hivyo akisifia miradi ya wengine. Hajiulizi hivi hawa wanaofaidi hii ambayo ardhi imekuwa yangu, mimi nitakuja faidi lini? Angalau basi angekuwa na kile mimi nimeona watu wameuza mpaka wakabaki pale walipo. Alafu unaona adui vile amemfanya, alikuwa anaona wengine akiuza tu utajua yuko kwa pombe ameuza. Alafu kwa sababu ya kupungukiwa ameuza ardhi kwa bingine ovyo kabisa, kwa sababu anakumbuka tu mikebe ya pombe. So sehemu kubwa ya thamani kabisa ameuza kwa bei ya chini kabisa, maana anajua 30,000 bwana, anafikiria sasa hapo nitakunywa mpaka nioge nayo. Ndio analipwa hivyo na anaenda nazo mfukoni, zingine zinaibwa wazi, yani hana akili, ndio hivyo tena. Akikaakaa tena anaangalia na kipande kingine iko hapa, hata hapa sipatumii, nani anataka? Kinaenda hivyo, mwisho wa siku anabaki yeye hivyo hivyo. Na hiyo yote ni mpango wa nani? Wa adui. Sasa adui akiachwa pasipo kushughulikiwa, adui anangoja amri yako. Haleluya! Adui anangoja amri yako. So tutoke kwenye kutamani vitu vifanyike na kuvifanya sisi.
Tuviamuru viwe na vitakuwa. Kaangalie katika maisha yako kutoka leo, hata kama ni mgonjwa unaombea, amekwambia ni ugonjwa, ongea na ule ugonjwa, waambie wewe ugonjwa toka kwa jina la Yesu. Inasikia amri, sio ile Baba tunakuomba kama itakupendeza Bwana. Mambo ya Bwana ashuke aje, wewe ndio uko hapo. Si niliwaambia ya kwamba ofisi hapa, ofisi kuna ofisi imeandikwa Office of the President, and I've never seen the president there. But that is the office of the, yani uwakilishi ule uko pale. Ni kwamba ile amri itatoka pale, imesimamiwa kutoka juu, inabidi utii hapa hata kama hujamuona. Ndivyo sisi tunabeba mamlaka hivyo. Haleluya. Tumeambiwa sisi twatenda kazi pamoja na Mungu na mawakili wa siri za mbinguni zimekabidhiwa mikononi mwetu. Tumebeba mafaili ya mbinguni. Mtu akitaka kujua habari zake tunamfungulia, tunamwambia. Tunaweza kumwambia mtu, Bwana wewe, mbingu inasema hivi, kama jina lako haliko hapa utaenda jehanamu. Na unaongea kwa ujasiri kwa sababu mbingu zimesha kufundisha hivyo. Haleluya. Namalizia kwa kutaja hii wakati ambapo tajiri alipokuwa pale. Sasa si tajiri anateseka katika mateso, akamwambia Abrahamu, kutumwe mtu duniani ili aje ahubirie ndugu zake. Alimjibu ya kwamba pale duniani kuna Musa na manabii, wasipowasikia hao hata mtu akitoka kwa wafu hawatasikia. There is no need kutuma mtu kutoka huku mbinguni, kwa sababu tayari pale kuna uwakilishi wa kutosha. Ile amri ya Musa, ule ujumbe wa Musa ni sawa na hapa, unaongea vile mbingu inasema. Haleluya. Kwa hiyo ukiongea ni mbingu imesema. Ongea kwa ujasiri. Haleluya. Ongea kwa ujasiri. Kutoka leo ongea kwa ujasiri. Kuna backing ya Mungu. Kile utaki kizungumzie. Ni mtini gani umekaa uvyopita nao? Nini kiko hapo hakifai? Kina uharibifu. Chochote ambacho kinawakilisha ufalme wa giza, don't spare it. Ondoa hiyo kitu. Haleluya. Umeambiwa chochote kinajiinua kinyume cha Mungu. Ukiona hicho kitu hakisimami na Mungu, tumeambiwa tuangushe. Ni mimi nimesema, si ni Wakorintho jamani. Chochote kilichoinuka kinachojiinua kinyume cha elimu ya Mungu, hiyo tumeambiwa tufanye nini? Basi. So kaa mtaani mwako, ni nini haipendezi? Ni nini unajua inachukiza Mungu? Usije magoti, Bwana ile situation tunakuomba Bwana ushuke. Si mambo na mimi nishuke. Kaamuru iishe ile. Kaamuru iishe. Ni tabia gani unaiona kwa mumeo? Amuru iishe. Ni tabia gani unaona kwa watoto? Amuru iishe. Ni tabia gani unaona mtaani? Amuru iishe. Ni amri tu. Na mamlaka tunayo, wala hatuendi kuitisha. Tunayo tayari. Amen. Tusimame wote tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Na ninaamini kwamba Mungu amekupa hatua mpya katika maisha yako kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Baba katika jina la Yesu. Tunakushukuru ee Mungu mfalme wa ajabu unayetupenda, unayetujali ee Bwana. Umenena nasi mchana wa leo. Baba, asante kwa mamlaka ambayo umetupatia. Nena na Bwana, chukua muda wako zungumza na Mungu. Nena naye.